Kama watu ndani yao ni viatu huka, mavazi kwao si kitu huka, wana mioyo ya chatu huka, kumeza mali za watu. Usione kama watu ndani yao ni viatu huka, wajivisha utukufu huka, tabia zao za kutu huka, kumbe ndio wala watu. Usione kama watu ndani yao ni viatu huka, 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 wana mioyo ya chatu, kumeza mali za watu, wana tabia za kutu, kumbe ndio wala watu, wana mioyo ya chatu, kumeza mali za watu, wana tabia za kutu, kumbe ndio wala watu. Huka, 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 HUKA.
Mary, hem, njoo mara moja. Kuna mafundi mmewaagiza kwamba waje hapa kutengeneza TV, sawa? Kwa hiyo akija fundi hakikisha kwamba unampa 30,000 ziko pale juu ya drawer. 30,000 tu. Kuna pesa nyingi, akichukua 30,000 usichezee pesa zangu, sawa sawa? 30,000 fundi watakuja kutengeneza TV yako, ndio mimi naondoka zangu. Sawa sawa, eh? Mbaki salama. Alafu mbona uko kweli? Unaona ni sawa kweli? Sasa sipendi kwa sababu itakufundisha kwa watoto wangu kwa kweli. Sawa? Ah, mbaki salama, eh? Haya.
Huka mwendo tabia ya mtu, huka uka ndani mwa mtu, huka moyo wa mtu msitu. Usione kama watu ndani yao ni viatu, huka mavazi kwao si kitu, huka wana mioyo ya chatu, huka kumeza mali za watu. Usione kama watu ndani yao ni viatu, huka wajivisha utukufu, huka.
Habari yako?
Ndio fresh na kwaje?
Shwari, mambo vipi?
Kwa
Poa, nilikuwa na kikazi fulani hivi mwanangu.
kazi.
Na TV yangu nataka kuichukua pale Bima. Pale Bima mitaa camp pale unaingia kidogo. Nataka kuchukua TV tunapeleka Magomeni.
Magomeni, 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 Magomeni kitu gani?
Magomeni Mapipa, Mapipa, Mapipa pale pale Mapipa yani.
Pale pale stendi.
Ah, pale Mapipa sio stand. Sasa mimi nitakaa stand mimi daladala. Unaingia kidogo tu yani unajua, yani nyumba ya kwanza pili kadhaa hivi nyumba kadhaa.
Sababu mshikaji wangu rafiki yake
Za nyingi sana ndugu yangu. Sikia. Mimi na 15,000 sipendi kupatana patana, mimi na 15,000 kweli serious.
ni hela sawa, ni hela lakini hairidhiki kwangu. Sababu unajua mafuta yamepanda sasa hivi na nini kama hivyo foleni.
Poa basi ngoja niongee na huyu mshikaji hapa au vipi?
Sasa kwa hiyo unajua
Yani kwa hiyo hela mwanangu ndefu sana. Ngoja kwanza basi.
sasa sikize ngoja. Nani njoo basi kwanza. Ah, njoo njoo tu njoo tu.
Nakuja subiri kidogo. Habari yako kaka?
Bana sasa.
Naam. Sorry bana, mimi nina kikazi fulani hivi ndugu yako.
Ndio.
Ya, na TV yangu iko pale mitaa ya camp pale Taba Bima camp unaingia kushoto hivi. Na TV nataka kuipeleka Magomeni.
Magomeni sehemu gani?
Magomeni Mapipa, Mapipa pale.
Aha. Kwa hiyo
Ya. Sawa mwanangu, mimi sina hela mwanangu, nataka unisaidie pale nikupigie, yani nikupe namba yangu ya simu, nikiwa tayari nakupigia simu mara moja, unakuja tunachukua tunapeleka mara moja.
huwa mara nyingi tunaenda shilingi 30,000 pale.
Da, 30,000. Da, 30,000 ndio tumeshindana na yule jamaa wako pale mbele mwenye kiungo cha njano yule pale.
Wewe una kitu shilingi ngapi?
Da, mimi kiukweli yani nimeandaa 15,000 yani kweli.
Da, 15,000 ng'oa.
Ha?
15. Fanya 20.
Da.
Fanya 20 twende, nataka nikusaidie tu kibinadamu, fanya 20 twende. Sababu anatumia mafuta mengi sana ujue.
I say. Ah, okay poa basi. Kama 20 fresh. Sasa cha kufanya ni nini ndugu yangu?
Ndio.
Chukua namba yangu ya simu. Alafu ni bipu mimi nifanye kitu kimoja. Nikiwa tayari tu mimi nakupigia fasta unakuja, sawa?
Baada ya muda gani nafikiri utakuwa tayari?
Kama baada ya dakika 15 hivi.
Okay.
Ah.
0.
0714 12 04 04 tena.
12 04 04 tena. Yangu inaishia 02 eh?
Poa poa basi.
Yeah.
Eh, ndio hii hapa. Basi poa, mimi nikikupigia tu wewe njoo fasta unisaidie kubeba, tunaondoka, sawa?
Eh. Haina neno.
Haya,
Ikifikia muda ni cheki kwa sababu simu yangu sijaseti saa inanisumbua kidogo.
haya, naenda kuandaa mara moja.
Haina neno.
Haya.
Huka mwendo tabia ya mtu, huka ukaa ndani mwa mtu, huka moyo wa mtu msitu, usione kama watu ndani yao ni viatu. Huka mavazi kwao si kitu, huka wana mioyo ya chatu, huka kumeza mali za watu, usione kama watu ndani yao ni viatu. Huka wajibisha utukufu, huka.
Habari yako?
Nzuri, karibu.
Asante.
Shikamoo.
Marhaba, mimi naitwa TV.
Mama aliniachia maagizo yako kwamba utengeneze TV. Amesema kwamba utengeneze TV na deki.
Eh, ni kweli. Asante.
Karibu ndani. Karibu ndani.
Okay, asante. Asante sana.
Karibu.
Asante.
TV yenyewe ndio hii hapa. Deki ile pale.
Ah. Okay. Nice. Eh? Na kwa hiyo unasema ilipiga shoti kubwa sana.
Ilipiga shoti kubwa sana jana usiku.
Aise. Yaani zote hizi ni shoti hizi. Halo. Da? Sasa umeme unapokata, sawa? Mnazima vitu vyote, unaporudi mnaangalia kwa mnaacha hata balbu moja, alafu ndio mnawasha.
Jana tu tulijisahau.
Ya, sasa mtakuwa mnapata matatizo. Yaani lazima muhakikishe kwamba mnapozima mnazima vitu vyote kwanza. Muona yaani kila kitu hapa kina short, mpaka hii friji. Sasa mimi siwezi kuifungulia hapa. Hii lazima nipeleke ofisini.
Lakini mama amesema utengenezee hapa hapa.
Ano, siwezi kutengeneza hapa kwa sababu hii inatakiwa kufunguliwa yote. Hapa kila kitu nitakapofungua hapa tatosha. Kwa hapa inabidi niende nayo, alafu nitairudisha. Naenda kuifungua naifunga nitairudisha. Kutakuwa kuna kapasta fulani hivi imeungua humu ndani. Okay, sikia. Mama alikwambia unipe pesa, si ndio?
Ndio.
Alikwambia unipe shilingi ngapi?
Aliniambia nikupe 30,000.
Ah, sio 30,000. Yeye alikwambia 30,000 kwa sababu alijua ni TV tu. Lakini mpaka friji hapa inapiga shoti. Sasa mimi niliongea naye akaniambia kwamba unipe pesa yote. Sawa?
Yeye alisema nikupe 30,000.
No, mimi nimeongea naye, labda niongee naye usikie. Ah. Unajua umeme unapokata na kurudi mwe mnazima. Ukikata umeme mnazima. Ili unaporudi unaweza ukarudi kwa nguvu kubwa. Hey, hello mama. Nimemfahamisha kwamba unatakiwa anipe pesa zote lakini alikuwa anashindwa kunielewa sababu kila kitu yani kimepiga shoti hapa ndani. Ni kwa 30,000 kwa ajili ya TV tu. Lakini sasa friji, deki na vitu vingi vidogo vidogo tu hapa ambavyo haviko vizuri. Anipe zote. Nikupe uongee naye? Ah, okay, atanielewa. Eh? Ah, haina neno. Haya. Amesema utanielewa tu. Sasa ni hivi. Naenda kwenye drawer nipe pesa yote. Sawa?
Sawa.
Ili mimi nifanyeje? Niende, sawa?
Sawa, ngoja nikakuletee.
Haya, kaniletee. Kaka uko wapi? Haya, njoo basi haraka pale pale nilipokuambia uje njoo. Faster basi, si unajua njoo mimi niko kazini bana, uje faster mara moja. Nyumba ile ile niliyokuambia eh. Ukifika piga honi au gonga gonga ingia. Wewe njoo faster yani faster. Haya. Haya. Haya, haina neno.
Umezipata eh?
Eh, nimezipata.
Basi aliposema draw ya juu nikajua labda ufiki nije mwenyewe. Okay, asante.
Ah.
Asante sana. Asante kwa hivi. Mimi jioni tu naleta nani yenu hapa, sawa?
Sasa unazibeba wapi? Mbona hujaja na gari?
Kuna mtu ambaye wa ofisini ambaye nimemwagiza atakuja kuchukua.
Haya.
Au vipi?
Ah, lakini tuletee leo leo. Karibu.
Mbona umechelewa sana gia?
Foleni foleni za barabarani si unajua?
Okay, sasa hebu ngoja tuanze kubeba TV.
Ah, okay.
Nenda nani tufungulie mlango.
Taratibu bana, maana hii hela. Kiwanja hii.
Mali za watu.
Umeona? Taratibu kidogo maana kazi nzito hii.
Ah.
Sikia, shika, shika hii. Shika hii kwanza. Shika hii. Ngoja tufanye haraka kidogo dada eh. Ngoja, ngoja, angalia wapi. Ah, shika nenda. Nenda fast, nenda njoo bebe na hii. Njoo, njoo, njoo fast tubebe na hii.
Usisahau kutuletea.
Haina neno. Twende. Shika chini. Angalia fast. Tuokotee hivi dadangu, tuokotee hivi. Hivi vitu.
Uka mwendo tabia ya mtu, uka ndani mwa mtu, uka moyo wa mtu msitu, usione kama watu ndani yao ni viatu. Uka mavazi kwao si kitu, uka wana mioyo ya chatu, uka kumeza mali za watu, usione kama watu ndani yao ni viatu. Uka wajibisha utukufu, uka
Sasa utulie. Mtoto unakuja wewe. Karibu.
Mambo.
Karibuni. Safi.
Mzima wewe?
Mzima, shikamoo.
Mara.
Toto.
Jambo.
Toto.
Okay. Mama yuko wapi?
Mama ametoka kaenda kazini.
Ametoka. Oh. Alinipigia simu. Aliniambia kwamba sijui kuna TV sijui imekorofisha hapa. Kwa hiyo ndo tumekuja kuiangalia. Sasa mbona sioni kitu chochote hapa?
TV kashachukua kachukua fundi hapa, kachukua TV, deki, friji, vyote kaondoka navyo, akasema jioni ataleta.
Mbona sasa mbona? Huu usumbufu. Okay, ngoja nimpigie simu kwanza.
Lakini mbona hata yeye yule fundi kaja hapa akampigia simu mama, kamwambia kwamba achukue vitu aondoke navyo na hela nimpe zote.
Huyo fundi mwingine.
Eh.
Hello?
Eh, mama.
Eh. Umeshafika eh?
Ah, mimi nipo kwako hapa mama.
Eti? Hapana Alibata, hebu usinitanie. Unajua umezoea kunitania sana. Hakuna TV?
Eh, nimefika hapa sioni TV, sioni kitu chochote. Kwa hiyo sasa sijui tunafanyeje. Kwa sababu mimi nipo kwako hapa, afu nataka nitoke.
Kweli? Umemkuta msichana wangu hapo?
Nimemkuta hapa dada ndo ananiambia kwamba sijui umekuja mafundi wengine, sijui wamewaagiza waje wachukue, sijui wakatengeneze.
Kuna fundi kachukua? Fundi gani? Hapana. Hamna mtu nimemwachia maagizo nimpigie simu zaidi yako wewe.
Eh?
Sasa hebu subiri nakuja hapo sasa hivi. Sasa hivi nakuja hapo, subiri. Samahani. Na dharura kidogo, nitarudi hata kesho eh. Sawa. Samahani sana.
Umeondoka muda mrefu?
Anakuja.
Muda mrefu ameondoka.
uka mwendo tabia ya mtu, uka ndani mwa mtu, uka moyo wa mtu msitu, usione Kama watu ndani yao ni viatu, huka mavazi kwao si kitu, huka wana mioyo ya chatu, huka kumeza mali za watu, usione kama watu ndani yao ni viatu, huka wajivisha utukufu, huka.
Sasa kama vitu wenzetu hao tumekuja tundaka tubidi na sura. Safi.
Hali zenu?
Salama salama.
Marahaba, imekuwaje?
Ndo kama hivyo tu unavyoona.
Kama
We, kimetokea nini?
mama, sisi tumekuja hapa tumekuta kuokope hajui kinachoendelea hapa.
Alibata wewe ndio nikupigia simu, nani amechukua TV yangu?
Albert, hebu mwambie basi.
Mama, ungejaribu kuongea na mwanao labda ndo anaweza kukupa ukweli halisi.
Mary, nani amechukua nini TV?
Lakini mama, mbona kati yupo hapa fundi ana simu?
Wewe, hebu niambie wewe umenini umechukua TV yangu?
Fundi amekupigia simu na amesema kwamba hela zote ni hapana mama.
Mimi nilikuwa kwa sababu kutengeneza hizi nywele wewe. Eh? Kazi yako hapa ni kufanya nini?
Kulinda nyumba.
Eh? Alikwambia utoe vitu vyangu hapa ni nani?
Mama, lakini
Alibata na Mkuni usinichezee.
Hapana mama.
Hapana mama, kuna sababu sisi tumeingia hapa ndo yeye ndo anatupigia.
Mmefika saa ngapi nyinyi?
Na kama muda kidogo.
Hapana, msinitanie. Fundi yupi amechukua TV na kuuliza? Umechukua TV na nini?
deki, friji,
Hapana. Alibata usinitanie.
Mama.
Hapana. Kuna mtu ulimtuma kama mimi nimekupigia simu wewe. Hakuna mtu mwingine ambaye nimempigia simu.
Hapana mama.
Nimekupigia Alibata, nenda nyumbani kwangu achukue TV.
Labda mama muulize hiyo fundi aliyokuja iko vipi basi.
mnene mnene hivi afu ana nywele nyingi. Amesema kwamba wewe ndio kumpigia simu na wakati hapa.
Mungu wangu. Mungu. Mimi nilimpigia simu Alibata, Alibata hapana.
Mama, kwani mimi mara ngapi nimekuja kufanya kazi hapa?
Oho, nataka TV yangu.
Uka mwendo tabia ya mtu, uka ndani mwa mtu, uka moyo wa mtu msitu, usione kama watu ndani yao ni viatu, uka mavazi kwao si kitu, uka wana mioyo ya chatu, uka kumeza mali za watu, usione kama watu ndani yao ni viatu, uka wajivisha utukufu, uka tabia zao za kutu, uka kumbe ndio wala watu, usione kama watu ndani yao ni viatu, uka wana mioyo ya chatu, kumeza mali za watu, wana tabia za kutu, kumbe ndio wala watu, wana mioyo ya chatu, kumeza mali za watu, wana tabia za kutu, kumbe ndio wala watu. Uka, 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 wana mioyo ya chatu, kumeza mali za watu, wana tabia za kutu, kumbe ndio wala watu, wana mioyo ya chatu, kumeza mali za watu, wana tabia za kutu, kumbe ndio wala watu. Uka, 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 wana mioyo ya chatu, kumeza mali za watu, wana tabia za kutu, kumbe ndio wala watu, wana mioyo ya chatu, kumeza mali za watu, wana tabia za kutu, kumbe ndio wala watu. Uka, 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 HUKA. Uka mwendo tabia ya mtu, uka ndani mwa mtu, uka moyo wa mtu msitu, usione kama watu ndani yao ni viatu, uka mavazi kwao si kitu, Uka wana mioyo ya chatu, uka kumeza mali za watu, usione kama watu ndani yao ni viatu. Uka wajivisha utukufu, uka tabia zao za kutu, uka kumbe ndio wala watu, usione kama watu ndani yao ni viatu. Uka, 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 uka wana mioyo ya chatu, kumeza mali za watu. Uka mwendo tabia ya mtu, uka uka ndani mwa mtu, uka moyo wa mtu msitu, usione kama watu ndani yao ni viatu. Uka mavazi kwao si kitu, uka wana mioyo ya chatu, uka kumeza mali za watu, usione kama watu ndani yao ni viatu. Uka wajivisha utukufu, uka tabia zao za kutu, uka kumbe ndio wala watu, usione kama watu ndani yao ni viatu. Uka, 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 uka wana mioyo ya chatu, kumeza mali za watu, wana tabia za kutu, kumbe ndio wala watu, wana mioyo ya chatu, kumeza mali za watu, wana tabia za kutu, kumbe ndio wala watu. Uka, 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 HUKA.
Mere.
Eh, mama.
Em njoo. Wewe, hizi nguo zangu juzi nimekupa uzifue, mbona hujazifua mwanangu?
Kwa malizia kuosha vyombo, naenda kuzifua vyombo.
Tangu juzi kweli, tangu juzi, juzi, jana, leo.
Hapana mama, nilikuwa na kazi.
Hapana Mary. Naomba hizi nguo zifuliwe sasa hivi.
Sawa mama.
Alafu bado kuniitia na dada Ashura eh?
Aya mama.
Mwambie afanye haraka kidogo, nataka kutoka.
Aya mama, leo mpendeza.
Asante.
Aya mama.
Ah.
Dashura. Naitwa na mama.
Hey, mama.
Unalala tu.
Nimepata na usingizi.
Yaani ndio kazi ambayo iko hapa sasa ni kulala, kuamka, kujilemba na kutoka basi.
Hapana mama, yaani nimeamka tu kuja kusikiza lakini bado nimechoka na usingizi.
Ashura mwanangu, kipenzi changu, mtoto wangu, unataka nini kufanyia Ashura? Kuolewa hutaki, kusoma hutaki, unachotaka wewe kitu gani?
Mama, mimi siwezi kusoma wala sitaki kuolewa na mwanaume maskini. Nataka mwanaume tajiri.
Mwanamume tajiri yukoje, maskini yukoje?
Mwanaume tajiri mama, si mwanaume ambaye mwenye pesa zake, lakini maskini hana pesa kama tajiri mama.
Ngoja nikwambie Ashura, unaona maisha tunaishi mimi na babako hivi sasa? Na umetukuta tunaishi hivi kwa raha mustarehe, tumetoka mbali sana. Tumeanza kupanga chumba hiki kimoja. Tumetoka Vingunguti, tumeenda Tandale, tumeenda Buguruni, sijui Matanika, kote huko. Ili mradi tu maisha yetu yawe sana. Mwenyezi Mungu ametujalia mpaka leo tuko hapa. Mpaka unafurahia kuwa hapa. Na mpaka tumejenga nyumba hii unaiona wewe hii. Yote kwa sababu ya subira. Kwa hiyo mimi naona maisha mazuri ni yale ya kuanza chini na mume wako. Mkianza chini mpaka mkija.